Shaferi kumbe yeye taperi, anaona king kumbe kimbara feri. Yeah.
Alright, miaka 30 ya Bongo Flava, of course, hafla ya wasanii wa Bongo Flava ambao ni wakongwe wazee ambao ma legend wamekutana leo na imekuwa fresh kinoma noma, imekuwa ni bless kinoma noma, wakibless ile heshima ya Bongo Flava.
Naam.
Madee Ali, Fid Q na wasanii wengine kama Jaffarai walikuwepo wakiwa wanaweka sawa mipango ya Bongo Flava na imekuwa vizuri kabisa kuona heshima ya Bongo Flava, lakini kijiti kabisa au mtu mkubwa ambaye amepewa nafasi kubwa kuongoza wasanii wengine ni Madee Ali, na mambo yamekuwa ni vizuri kabisa. Leo ni mkutano mkubwa kabisa wa wasanii na wasanii wamekutana na imekuwa vizuri kabisa, sehemu moja hivi amazing, na watu wamekutana. Alikuwepo Chidi Benz, alikuwepo Stara Thomas, alikuwepo Fid Q, alikuwepo wasanii wengi, Jaffarai na wasanii wengi wengi wakubwa wa Bongo Flava wamekutana, lakini pia ni heshima kubwa leo imekuwa blessed kabisa. Niko na mwanetu ambaye anafahamika sana, ni superstar kutoka hapa Dar es Salaam na anafanya mziki lakini pia yuko kwenye sanaa in general, mambo ni mengi sana. Lakini baada ya ule mkutano, Madee Ali aliachia ngoma ambayo ile ngoma inaitwa kwa jina la Danger, lakini pia kuna wasanii wakongwe wa Bongo Flava na wa hip hop ambao wako mule ndani na ikiwa G Nako amepewa kama chorus killer. Nataka tuidiscuss hii ngoma. Ngoma Madee Ali amewashirikisha marafiki zake, maana yake imeandikwa Madee Ali feat Friends. Tunamwona yuko Kiroboto Juma Nature, tunamwona yuko Jaffarai. Jaffarai nadhani yuko katika video, lakini tunamwona yuko Mwana FA. Tunaona wasanii wengi sana wamo mule ndani, lakini akiwemo G Nako. Tapiga story na Montana Tana Tana ambaye huyu alikuwa anafanya backup za zile za shows, kama ni mtu wa hyper, umeelewa vizuri, ikiwa labda maybe Chidi Benz ana perform, huyu jamaa yuko kwenye backstage anapiga zile hype na nini na nini. So tanza hapo kwanza. Montana, karibu sana 69 Media.
Ndio, asante sana, asante sana.
Mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni good.
Dar es Salaam stand up up.
Yeah.
Zap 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 zap.
Sio poa, ni aje mzazi?
Kama mambo vipi?
Mule mule ndugu yangu.
Unyama au vipi bana?
Unyama ni mwingi sana, namshukuru Mungu.
Ndio.
God kabariki tena, tuko hapa 69 Media au vipi bwana?
Yeah, blessing.
Chombo kikubwa hichi.
Yeah.
Kwa hewa.
Bana, tumekuita leo kuja, kuna miaka 30 ya Bongo Flava of course, na tukiwa kama wadau au wapinzani au wasanii tunaona heshima ya Bongo Flava wameiweka kwa wasanii wa Kongo wakina Madee, Chidi Benz, Fid Q, na Fid Q ametoa speech yake nzuri, tutakuja kupita nayo hapo baadaye baadaye.
Yeah. Na.
Lakini nataka kwako wewe, tumeona pia Madee ameachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Danger.
Ja.
Yes, lakini kuna kauli yake alisema ukiona watu wanapewa heshima ujue kuna nafasi yao ya kurudi tena kwenye game.
Naam.
Kwanza tuanze hapo.
Bana, mimi nimesikiliza Danger.
Ndio.
Nimeangalia na video pia. Kwanza niliposikia kwamba umeachia ngoma afu umekutana heshima Bongo Flava ndani ya miaka 30.
Ndio.
Kabla ya yote kwanza nikauliza chorus kapiga nani?
Chorus Killer.
Chorus Killer.
Ndio.
Kwa mawazo yangu mimi, kwa sababu mimi ni msanii huyu muda mrefu sana.
Yeah, for sure.
Muda mrefu sana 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 sana.
Ndio.
Lakini mimi nimewakuta mablaza kama Sugu, Domokaya na mwenzie yule ambaye ameondoka, Mungu amlaze mahali pema peponi, Dully Sykes pia.
Mandojo. Ndio.
Wasanii kibao ambao ni jamaa zangu, lakini kwa mawazo haraka haraka kwenye Danger nikahisi kwamba chorus killer pale atakuwa kaua, kama sio Dully atakuwa Baisa, au watu ni hatari sana.
Yeah. Ndio. Yeah. Dully ama Baisa.
Au Baisa, Mr. Blue. Lakini nikapata nafasi pia kusikiliza ngoma ni kali sana.
Ndio.
Jamaa wamefanya.
Yeah, yuko Afande Sele by the way mule ndani.
Ya. Wamefanya kabisa. Ile ngoma mimi nimeweka ulakini kwenye chorus. Kwa nini G Nako? G Nako sio watu wake wale.
Wale ni watu wa kitambo sana. G Nako bado yeye ni mtoto kwa wale.
Yeah.
Au vipi bana?
Yeah.
Yaani ni mtoto sana.
Ndio.
G Nako, kwa nini G Nako? Kwa nini wamefanya wao miaka 30 walipotoka huko wazee bana, ni wazee wale wa miaka sio 40 na ngapi, kasoro tu Dudu Baya mimi sijamuona pale.
Ndio. Yeah. Dudu Baya nadhani kwa nafasi yake kwa sababu kuna wasanii wengi pia kwenye ile ngoma wanaonekana lakini hawajaimba. Alikuwa kuna AY mule ndani hajaimba.
Na
Umeelewa?
mablaza pia ya
Yes, kuna Chege pia hajaimba, yuko Mwana FA lakini kaimba. Umeelewa vizuri?
na lakini sasa tunarudi kwenye chorus.
Yeah.
Kwa nini nikafikiria kwa nini hajafanya, kwa nini asiwe Dully Sykes? Kwa sababu chorus killer ni wengi sana zamani walikuwa wanabutua ambao kina Feruzi, Dully kama hivyo, Mr Blue, Baisa, hatari wako wengi sana ambao wakikutandikia chorus kweli kweli.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Nikajiuliza kwa nini wamefanya hivi, labda wana lengo lao.
Lakini G Nako ni chorus killer kweli na kama anaweza kumatch na wale wakongwe au wazee.
Hapana.
Kwa nini asi wewe ulikuwa unatarajia awepo nani pale? Kuna washikaji kibao chorus killer, kina Jocelyn hao, umeelewa?
Naam. Yes.
Yeye ni wanazungumzia wakongwe, kuna Rama B, umeelewa vizuri, wapo hao.
Yes.
Lakini for this time unaona kama ameonekana yeye ndo anazungumziwa sana na kwa hapa Dar es Salaam au mziki wetu wa Bongo, ukimzungumzia Chorus Killer unamzungumzia G Nako. So wewe ungependekeza labda unaona Madee amepuyanga wapi kumweka G Nako?
Yes.
Tuweke hapo kwanza.
Ni sawa, G Nako ni chorus killer mzuri sana wa kisasa, tofauti na huyo ni wa zamani, nazungumzia zamani, nazungumzia kina Nature ambao ni chorus killer, lakini kwenye chorus ndio nilikuwa nataka mauaji, yani pale yafanyike watu wa zamani.
Yeah. Nature pia yumo mule ndani, hajapiga chorus. Labda walikuwa wanatakiwa kuonekana kwa sababu ukimzungumzia pia G Nako sio mdogo tena, ni sio kama labda ni Gen Z ya sasa hivi.
Bado yupo katikati, huwezi kumweka. Yani kwa mfano sasa nikutolee mfano. Zamani usikii kwamba msanii fulani anapindwa. Nadhani kupindwa unaelewa.
Yeah. Ndio.
Kupindwa, lakini sasa hivi kupindwa imekuja kwa wasanii wa sasa hivi. Sijui ni nini kimetokea, balaa gani walabi.
Ndio.
Lakini zamani usikii fulani bwana kapindwa. Unaona tofauti ya zamani na sasa.
Ndio.
Sipingi G Nako kuimba chorus ni mzuri sana G Nako, lakini bana wangemtoa, wangeweka hata wale wa zamani wale, mbona wana hatari
Yeah. Ndio. Kwa hiyo kwa wewe unavyoona bora G Nako asinge, lakini asingekuwepo kwenye hiyo ngoma, si ndio?
asingekuwepo kabisa
Sasa tuweke sasa katika wasanii ambao wewe ungependa unge surprise kuwaona nani na nani?
kwenye chorus.
Yeah.
Dully wa kwanza angepiga chorus.
Dully yupo kwenye ngoma.
Sasa simuona verse yake kaua yule jamaa hatari sana,
Okay, all right. Kwa hiyo unataka kuniambia chorus aliopiga Dully na ile ni yani verse alopiga Dully na chorus alopiga G Nako, umenielewa vizuri?
angepiga au Baisa. Yes.
Ukibadilisha kwenye sauti, tungempa chorus ile sauti aliyopiga G Nako angeipiga Dully.
Yes.
Yani labda ulikuwa unatamani kuwa na kitu kama hiko.
Yani ingemata, yani kingekuwa kitu kizuri sana kutokana wale ni mabraza, ni watu wa zamani, watu wa kitambo, wamefanya game miaka mingi sana. Wale ndio wamesababisha yani mpaka unaona wakina nani hawa au wakina Diamond, wakina nani hawa, si wakina nani, wanafanya game kwa sababu yao walifanya, walirahisisha wenyewe, wanafanya tu.
Ndio.
Sasa hivi tunafanya tu kwenda wenyewe tu walirahisisha jamani, walifanya mziki wao ukabadilisha, kwa sababu kama Bongo Flava, Dully Sykes ndo mfalme wa Bongo Flava.
Okay.
Kwa hiyo tukimpa heshima yake angetandika chorus yule G Nako asingekuwepo tu kabisa kwenye ile ngoma, asingekuwepo yani kabisa.
Ndio.
Sio kwamba mbaya, mzuri, lakini asingekuwepo kutokana na wasasa. Sijui umeelewa?
Alright, hapo nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri. Wewe point yako ya msingi ambayo ulikuwa unataka kuiona au surprise ulikuwa unataka kuona kwamba angekaa hata Dully kwenye chorus, alafu G Nako angepewa hata verse.
Yes. Hapana, asingekuwepo kabisa.
So, ni heshima Bongo Flava, kwa nini wasijumuike zile wasiunganike kwa wazee, watu wazima ambao wametengeneza hii njia foundation hii ya mziki wa Bongo Flava, na wasifanye na kama na G Nako?
Yani asingekuwepo.
Kwa nini? Nataka nijue hiyo sababu kwa nini.
Kwa
Kwa sababu ukiangalia ukimwona mule ndani yuko Afande Sele of course, umeelewa?
Soggy Doggy, Domo,
Soggy Doggy Hunter yuko nani, Harun Babu, umeelewa?
yes, Inspector, yes, wote hawatari hao, wote hawatari.
Inspector yupo pale. Hey.
Kuchanganya kizazi kipya na kizazi cha zamani tofauti upo. Rasha tungefanya hivi, kwa mfano kama msanii yoyote kwenye lebo yoyote kubwa, msanii akisajiliwa Lazima aanze na ngoma ya peke yake kwanza, alafu baadaye ndio uanze kushirikisha watu, onyesha kwanza wewe.
Yeah. Alright. Okay.
Kwa mfano kama mablaza wameamua kutengeneza kitu chao, yani inamaanisha hivi kwamba mablaza wameamua kujitoa tena wao, yani kujiupdate wanasema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kujiupdate wangefanya wao kama wao, zinazokuja wangechukua new generations hawa. Ungechukua Mario, akina nani, akina G Nako sasa, Diamond, unachukua akina Bwana Misosi sasa unachanganya.
Ndio. Okay, sawa, nimekuelewa. Utacomment hapo. Utacomment hichi ambacho kwanza uisikilize hiyo ngoma ya Madee ambayo inakwenda kwa jina la Danger, and then uiangalie video imetoka hivi karibuni, very soon hapa tunapozungumza nayo video imetoka, na mule kuna wasanii wengi, au sio bana? Yuko Sugu, yuko Madee mwenyewe, yuko wasanii wapo wengi of course, yuko Mwana FA, yuko wapo wengi sana, yuko nani huyu Inspector Aaron Babu Domokaya yupo na nataka nimtaje na J Mo of course pia yumo mule ndani, sawa.
Inspector Aaron, Babu Domo Kaya.
Sasa leo Mei 21, 2026 kumetangazwa uwepo wa tamasha kubwa la kihistoria kusherekewa miaka 30 ya Bongo Flava itakayofanyika Julai 10 mwaka huu katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Tukio hilo muhimu litafanyika katika hoteli yes, ambayo ni mkutano huo, lakini itafanyika Hayati na ndo mkutano umefanyika hapo Hayati, Hotel Regency Dar es Salaam, au sio bana? Lakini pia tunategemea nini Mlimani City pale? Kuna tarehe 10, kuna vitu vingi ambavyo Fid Q amezungumza in general kuhusiana na miaka 30 ya Bongo Flava. Montana umekuwa hyper, umekuwa ni msanii na umekutana na wasanii wakubwa kwa muda mrefu sana na ni washikaji zako. Kwa nini hukualikwa na unaizungumziaje hii miaka 30 ya Bongo Flava?
Kwanza tuwape pole pia waliotanguliwa pia ambao wametangulia mbele za haki, lakini wote walitakiwa kuwepo pale Mlimani City hiyo tarehe. Alafu kitu kingine kwamba mimi kualikwa, mimi sio paka nialikwe, mimi wale mimi jamaa zangu, yani mimi kwamba natokea tu, ndio yale Chidi Benz naye anasemaga natokea tu. Yani sio yani kuna tamasha, kuna matamasha yani unasema kabisa kwamba tamasha hili anafanya Diamond bana Mlimani City, ugumu huo kuingia, lakini J-Mo yupo, unaona Fid Q yupo, yani wale tu ambao mimi ambao nilikuwa nao nikitokea tu yani kwamba nipo, hata kuimba pia nitaimba kama ikipatikana nafasi.
Ndio. Ndio.
Lakini wamefanya kitu kizuri sana kwa sababu mabraza wengi wao pia, kwa sababu hapa nyuma pia tumewapoteza kama wakina Spark. Unaona sasa kama Spark yule ni wa zamani, tuseme pia na yenyewe tumweke huko huko.
Yeah.
Mabraza wengi sana walikuwa hivi, wanashika yani kupotea kwao kukaa chumbani, wanakaa sana ndani, ile inawaumiza kiakili. Wengi wao ndo hao wanaondoka kwenye dunia, wanakaa mawazo, yani, ngoma ziendi, lakini kinapatikana kitu kama kile Mlimani, wanakutana kwa pamoja, huyu anashare mawazo na huyu, huyu anashare na huyu, ile inawapa faraja, wanajiona
Ndio. Nikikwambia nitajie top 10 ya wasanii wako wa zamani au nitajie top 5 wasanii wako wa zamani ambao wameweka foundation ya mziki wa Bongo Flava hapa kwetu Tanzania, Wewe utanitajia wasanii gani?
yeah. Wengi sana, mimi watano.
Nitajie watano, top 5, yes. Ambao ni hao unajua kabisa njia ya Bongo Flava miaka 30 inawahusu, yani hawataki kukosa.
Yes. Yes, kwanza kabisa Profesa J.
Yeah.
Wa pili bana Dully Sykes, brother man.
Mfalme wa Bongo ya vipi bana?
Yes, yes. Watatu bana Mwana FA.
Na falsafa.
Ndio.
Binamu.
Yes. Wanne bana Mr. Blue Baisa.
Baisa Babylon.
Ndio.
Hasta la vista.
Watano hata mwanamke pia si yumo.
Yeah, wanawake.
Lady JD, Lady JD bana watu wamtaji tu, lakini da yule sister naye kadumu.
Yeah. By the way tulimuona pia Mwasiti, Stara Thomas.
Yes, ndio maana nakwambia kuna wengi star pia, ni masista ambao wamefanya game hili, hata familia zetu za dada zetu huko zamani wasidharaulike kwamba wanaenda kufanya nini umalaya.
Yeah.
Hapana, wanafanya kazi.
Alright. Sasa kitu ambacho cha kuongezea Montana, na nataka pia wakumbushie watu ambao wanapata nafasi ya kuwa na wewe in time na Umekuwa kwa muda mrefu kwenye game lakini sasa hivi umedrop, hauonekani.
Na.
Watu wanakutafuta.
Yes.
Montana uko wapi? Hyper uko wapi huyu jamaa?
Yes.
Anatushikisha sana hapa. Tunaona nguvu ya Hyper Marekani inakuwa inaendelea kukua kwa muda mrefu, lakini kwa kwetu hapa Dar es Salaam Bongo imekuwa kama inashuka, yani haiko kama zamani. Kipindi kile kina Albert Mangwair na nini walikuwa wanafanya hizo na watu wanafanya backup na unaelewa, na mambo yanaenda na maisha pia yanaendelea.
Yes.
Sasa hivi mfumo huo kama umekatika. Kwako wewe tujipangaje na unarudije tena kwenye game, na ukiwa una uwezo wa kuwakamata wasanii wakina Banana Zorro, wakina Chidi Benz, ni washikaji zako ambao unaishi nao kabisa, yani ni ile kina Madee Ali na nini ni Dully Sykes kama ni kitu gani ambacho akiko sawa kwako Montana?
Yes. Kwanza kabisa mimi sio kwamba nimetulia tu kwamba nimetulia nimejikalia ndani, hapana. Mimi mziki bado naendelea kufanya sana sana, mimi nafanya live band. Kwa hiyo usiponiona huko kwenye mashosho za watu huko wanapokutana, mimi nafanya live band, alafu live band yenyewe nafanya sehemu moja hivi quiet sana, sehemu za matajiri. Kwa hiyo sehemu sio za mwingiliano ingiliano zile kama sehemu zenu kule, si makelele kelele, hapana.
Yeah.
Mimi nafanya sehemu ambayo iko quiet, ukiimba unaimba peke.
Ndio. Expensive.
Yes, nakutana na watu ambao umetulia. Kwa hiyo ndio maana mnioni.
Tara kabisa.
Lakini mziki bado nitaendelea kufanya, nitaachia vibao.
Ndio. Alright. Hapa nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo bado upo, lakini si jibu langu bado sijalipata kutoka kwako vile ninavyotaka.
Ipo. Ndio.
Nielewa kutokana na vile ambavyo unavyonijibu, unasema unafanya show au upo kwenye system.
Yes.
Yaani unafanya hizo mbishi zako lakini haupo kwenye system, hauonekani nao kama mwanzo. Unajua wewe mwenyewe unaweza ukajitathmini, unajua eh?
Yes.
Yes, miaka 5 iliyopita na miaka 5 hii ya sasa hivi.
Miaka 7 iliyopita.
Umeelewa? Sasa inakuwaje? Nataka tuongee hapo.
Dai bana, hii kali kuliko. Kwa sababu gani? Unajua kufuatana fuatana na watu, ukifuatana na star bana, unapata wakati mgumu sana.
Umesikia jamaa tu.
Unapata wakati mgumu sana.
Ndio.
Brother bana, kuna kipindi unaweza ukafuatana nao wale jamaa. Unaweza ukafanya show kwanza.
Yeah.
Kwa unapiga backup tu vizuri, au ukawa nao, ukafanya hivi, ukafanya vile, ukafanya show ukapata hela kama 20 pia nishafanya nao.
Kabisa.
Yaani wasanii kibao, lakini kwenye malipo waga inakuwaga mtihani sana ndugu zangu na wenyewe wale.
Yeah.
Kwenye masuala ya njuruku inakuwa mtihani. Kwa hiyo miaka 7 iliyopita mimi nikaamua hapana, hebu ngoja nifufuke kivyangu. Ndio maana nimeamua kufanya bendi peke yangu. Kwa Banana pia nimefanya bendi sana, lakini sipo tena huko, niko nafanya bendi ya peke yangu.
Sawa. Alright. Bana kama umemsikiliza anasema afufuke kivyake. Sasa nataka ufufuke hapa. Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Twende na kitu ambacho unajua uko watu wanakipenda. Najua una vitu vingi lakini siwezi kuchagulia.
Na.
Hebu tuondoke. Tuondoke ni freestyle tu ambayo iko acapella lakini itakuwa ni tamu. Let's go man. Check it out wewe.
Yeah. Yeah. Nitazame Mungu wangu, nishike mkono usiniache, kwenye dunia yako yenye binadamu wachache. Hata nikifanya jema sisubiri asante, maana najua mateke, kila kitu maseke, najikuta peke yangu kwenye kiza, soni nuru, mpaka nako kufuru nisamehe. Hata mapenzi nayo pia nanukumu, usikae nikafurahi matatizo kama sumu. Shida tupuona wananidharau, cha mtu sitamani wananiita makarau, karau, karau, karau. Yo Montana patana boss, sauti ya baba. Niko 69 ni mwanangu hapa, vipi bana?
Yeah man.
Yeah.
Wote. Big time, big time, na umeua Mnyamwezi, umeua sana, na nadhani katika lifestyle ya maisha yetu utakuwa upo kwenye system nzuri ambayo kila mmoja anatakiwa awe, ndio eh?
Yeah.
So watu walikuwa wanafananisha sauti yako na Chidi. Inakuwaje hapo?
Mimi Chidi Benz.
Chidi Benz
Chidi Benz bana my brother, lakini mimi sioni hata kama nafanana naye kwa sababu ukiangalia mimi zamani role model wangu mimi alikuwa Jaru. Nilikuwa nampenda sana.
Yeah, Ja Rule.
Ja Rule. Alafu kitu kingine watu wananichanganyaga mimi na Chidi Benz. Chidi Benz tofauti na mimi. Yaani yule brother akiongea na mimi tofauti.
Ndio.
Tofauti, hata tukiimba pamoja tofauti. Ila tu mimi na sauti nzito.
Ndio.
Na sauti nzito, afu sauti nzito.
Ambao watu wanafananisha kama na Chidi.
Sauti yangu nzito mimi hata sijabalee mimi na sauti nzito. Ni urithi wa babangu, ndio maana nakwambia sauti ya baba.
Ah, sawa. Toa maneno matatu ambayo utabariki heshima Bongo Flava tarehe 10 Mlimani City pale. Maneno haya matatu ambayo lukuki.
Matatu. Bana, kwanza kabisa watu wajae Alafu naombea dua wapate afya njema wasanii wetu, mashabiki pia wafike kwa wingi, wanunue tiketi na show ifanyike, bonge la show, wasikose. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Anaitwa Tana Tana na bado tutapiga naye story kwa kumalizia, na tuko naye na tumemsikiliza pia, amezungumza vitu vingi sana vizuri, na of course katika vitu ambavyo amevizungumza nilikuwa natamani kumuona kwamba Tana sasa hivi kwa sababu harakati movement za hip hop zinarudi tena kwenye game, na yeye ilikuwa anatamani atafute kitu freestyle. Tumeona kina Bill Nenga Bill, na sasa hivi kuna mtoto mmoja hivi kutoka maeneo Kinondoni pale 26 Mula Obo anafanya poa pia, na wasanii wengi pia wanakimbilia mziki wa hip hop. Tumeona Anza Aznas pia wamekuwa na push ule mziki wa hip hop, na kwenye njia ya hip hop sasa hivi kwenye industry ya mziki sasa hivi tumeona hip hop inatoboa kinoma noma.
Inarudi.
So ukionekana una sauti nzuri na nini, unafikiria nini for this time?
Inarudi.
Maybe utakuja na kipande cha freestyle ama utaachia ngoma ukawapa watu burudani, inawezekana ikawa ndo mguu wa kutoka kama Dula Obo.
Bana, mimi ngoma Mura, yes.
Mula, of course Mula.
Hip hop kwanza, hip hop imerudi tena kwa kishindo sana.
Yeah, sogelea mic Montana.
Nilikuwa majuzi hivi nilikuwa kwa Jambito.
Yeah.
Jam naye aliniambia hivyo kama unavyoniambia. Akaniambia tufanye kitu, hip hop imerudi na wewe pia kwa sababu ni mwana hip hop mwasisi. Tufanye kitu bana, nimefanya freestyle moja hatari.
Ndio.
Nadhani wiki hii naachia na video na chupa lake. Kwa hiyo mkae tayari.
Yeah, sisi 69 itakuwa kwa sababu ni ndugu yetu, hatutapa kukupeleka, itabidi tusimamie baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo tuna uwezo navyo, kwa sababu Tana ni Tana, Tana bai kwa Tana.
Yes. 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 Yes.
Bana, kwa kumalizia, mimi nadhani tumepiga stories vya kutosha.
Yeah.
Umeelewa vizuri, tumezungumza vitu vizuri vya kutosha, na inawezekana kuna kitu chochote unaweza ukataka kuzungumza na wadau na nini, kuwakumbusha kwamba 1 2 3 ilikuwaje na vipi.
Yeah. Bana, mimi kwanza kabisa mimi niwaombe kitu wadau wa muziki wangu. Niliachia nyimbo moja nadhani miaka 8 iliyopita, lakini support yake imekuwa ndogo sana. Muda huu naachia freestyle, naomba support yenu. Mnibebe, mnishike mkono kama ninavyosema kila siku kwamba nishike mkono, msiniache naanguka.
Okay, anaitwa Tana Tana, Tana Montana pia ni mmoja kati ya msanii na mwigizaji pia, kama ulikuwa uelewi, anafanya poa sana, amefanya filamu kibao na imekuwa fresh. Bana, hapa nimepiga story kwenye 69 Freestyle, imekuwa fresh kinoma noma. Leo ilikuwa bless, iko na Tana Tana na imekuwa bahati nzuri. Tumediscuss kuhusiana na ngoma ambayo ya Madee, maisha ya Bongo Flava miaka 30, wakongwe wa muziki tumewazungumzia, wengine walikuwa hawaonekani kabisa kwenye game, wakina Jafarai, umeelewa? Sasa hivi wamekuja kupitia heshima ya Bongo Flava, imekuja kuwakutanisha wasanii wengi na wengi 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 sana. Mimi niseme kwa washikaji zetu ambao bado hujatufuatilia kwenye akaunti yetu ya Instagram, tunapatikana kwa jina la 69 Media. Inakuwa ni unyama sana, tu follow, like, comment, inakuwa ni uzuri zaidi. Lakini kwa washikaji zetu ambao tuko YouTube pale, andika 69 Pro, tuko live na maisha ndo haya, na inakuwa fresh ukisubscribe, comment, ukilike, inakuwa ni vizuri kabisa, vyema kabisa, iededea, alafu inakuwa ubabe ni mwingi sana. So yente kwa wale washikaji zetu tunaingia TikTok, inapatikana kwa jina la Awote, inakuwa ni unyama. Instagram Wishing Baba Lao, Chaf Pozi Ndimo Mtumbadi Baba Lao, watu wa badi ndio sisi hapa, Ndim Saba. Asante sana kwa kutazama, asante kwa kutusikiliza, endelea kubaki hapo, tukutane tena wakati mwingine. So chao chao, bye bye.
Bye bye.